Tukikwepa maombi, tumekwepa kufanya mahusiano na Mungu. Na kwa kadri unapokuwa na maombi ya mara kwa mara, unaanza kupokea upako. Sema amina wapendwa. Siku nyingine hata nyumbani kwako utaweza kuomba wewe mwenyewe mambo makubwa yakatokea, kwa sababu mahusiano yako na Mungu unapomuita yanakuwa ya dakika moja na Mungu. Washirika wa Sinai, msiogope haya maombi. Narudia tena, msirudie, msiogope haya maombi. Tuombe pamoja kwa nguvu. Tutakapomaliza maombi haya, anga hili litakuwa limefunguka, wana wa Mungu.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe.
Amen.
Wenzetu katika Biblia walitembea katika maombi na wakapata matokeo. Hakuna njia tutaitumia zaidi ya kuomba tukapata matokeo. Mimi nimekuwa mchungaji. Hakika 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 hakika, bila kwamba maombi yana msaada. Amen.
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 Hata kwenye shughuli zako. Sasa hizi shughuli za watu wa Mungu zinapita. Walikuwa wanatufundisha Singida kwamba waambieni washirika kwenye shughuli zao wahakikishe kila asubuhi wanaombea shughuli zao kwa muda wa kutosha. Ndio maana unaweza kaona kanisa lote hili hakuna mwenye duka. Ni kwa nini? Shetani anapiga vita ustawi wa watu wa Mungu. Ukitaka kustawi kidogo tu analeta rungu lote kupiga hapo kabisa. Anataka sisi tuliookoka tubaki vile vile, lakini tumemgundua, tutapanda kwa jina la Yesu kwa kuomba. Sema maombi.
Maombi.
Sema maombi.
Maombi.
Sema kwa sauti, maana tunamalizia. Sema maombi. Maombi ni nguvu. Maombi ni silaha. Na ukikaa kwenye maombi kila wakati, huu mwili huu una asili ya kubadilishwa kuingia roho. Umeona? Mwili unashinda vijana kwa sababu wanakuwa juu juu. Hawazami vizuri katika maombi. Ukizama kabisa kwenye maombi, bila kwambia haya mambo ya dunia haya hayaji. Hata kwenye mawazo, hata kwenye fikra hayaji. Unajaa roho roho. Hebu kanisa tujae roho roho, tujae roho roho. Jaa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Nakumbuka siku mwaka fulani nilikuwa nimekuwa Dar es Salaam kule, nikafanya semina wiki moja. Alafu nikawa kila siku yona ninapokwenda kwenye semina nipo kwenye maombi. Nikaja sehemu nyingine nikafanya wiki moja. Na kila siku ninapokwenda kwenye siku hizo za semina nikaa kwenye maombi. Nikaja Ruvu. Ruvu, kuna Ruvu kule JKT. Lakini hapa Mlandizi. Nikafanya kwa rafiki yangu kule maombi na semina. Nilipomaliza nikawa naenda Ruvu. Kutoka pale Mlandizi sio mbali sana. Ukipenda unaweza ukatembea tu kwa mguu. Sasa nikawa natoka hapo natembea kwa mguu hivi. Natembea. Ninapotembea hivi nasikia kutafakari tafakari, kwa sababu katika siku zote hizo nipo kwenye ulimwengu wa roho roho, nasikia kutafakari. Baadaye naanza kusikia nanena kwa lugha. Shetani. Tembea kwa kule kwa mwisho nikasema pote ni amani Mungu amebeba. Ikawa shaka la moyo natembea kule kala shaka la Roho amejaa, roho amejaa, roho amejaa, roho amejaa, roho amejaa. Sikuwa mchungaji. Roho amejaa. Ukianza kufika kule jeshini kunakuwa kama na kamsiku msiku hivi. Sijui sasa hivi. Nikasema ngoja niingie hapo sasa nitatia aibu mbele ya watu. Nazuia roho hazuiliki, nazuia roho hazuiliki. Nikaingia hapo ndani kidogo. Nikaanza kusikia nasema hivi, umeitwa kunitumikia, umeitwa kunitumikia. Mimi sikilizako kutoka kule kwenye maombi. Ukizama vizuri, ukizama vizuri, ukizama vizuri, vitu vya ufunuo wa Roho Mtakatifu vitatokeza ndani yako. Dumisha mahusiano na Mungu.
Amen.